Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie Allah alipomuumba mwanadamu Adam alayhi salatu wassalam, yeye Allah hakumtuma Jibril amfundishe Nabii Allah Adam, bali yeye Mwenyezi Mungu ndio alisimama kumfundisha Nabii Allah Adam direct. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum ta'lamun. Hii ni fundisho la kwanza la Mwenyezi Mungu kumfundisha kiumbe chake Adam direct bila kupitisha middleman ama kupitisha katikati kama Jibril. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia kwa Mtume Mwenyezi Mungu ashawahi kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwapo katika kanuni au katika sheria za kuzungumza na Mwenyezi Mungu hakuna ambaye kwamba aliweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana bila ya hijabu. Hatuzungumzi masala ya hijabu, tunazungumza masala ya conversation. Je, kutakuwa na mtu wa tatu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika kisa cha Miraji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa na huyu mwalimu wake Jibril. Huyu mwalimu Jibril ilifika mahali akamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaenda hata Mwenyezi Mungu anaelezea akasema, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Miraji, Jibril alimwacha mwalimu wake akaenda mpaka akakurubia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichokuwa baina ya mtume na Mwenyezi Mungu ndiyo hijabu peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akazungumza na mtume direct. Lakini baada ya kuzungumza na mtume, Mwenyezi Mungu katika aya anazungumza na mtume direct, haleti kul, sema ayo mtume, auha ila rabbi ila abdihi ma auha. Mwenyezi Mungu leta direct, fa auha ila abdihi ma auha, ma kadhaba alfuadu ma raa. Tofauti na Jibrili anapomteremshia, anapozungumza na mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah, huwa sana sana anatumia na kilima cha kul, kwa sababu ni Allah anamdirect Jibrili kwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano Suratul Jinn, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Fahamu? Kwa hivyo hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Jibril aende amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme.